Dunia hii ina mambo mengi sana ya ajabu. Mambo haya hayapo tu kwa wanyama, bali hata kwa binadamu pia. Binadamu wana tamaduni tofauti tofauti. Tamaduni hizi hudumishwa na kuenziwa na jamii tofauti tofauti pia. Ijapokuwa kuna tamaduni ambazo ni ngumu kuzienzi na kuziendeleza kutokana na kukua kwa teknolojia, lakini kuna tamaduni zile ambazo ni nyepesi tu kuzienzi na kuziendeleza na wala hazina shida yoyote. Kuna tamaduni tofauti tofauti Afrika na nje ya bara la Afrika za kushangaza sana. Hebu leo tuziangalie tamaduni zilizoshika tano bora, zilizoacha midomo ya watu wengi sana wazi na zilizoshangaza watu wengi sana duniani. Namba 1. Nchini Venezuela, kabila moja liitwalo Yanomami lina utamaduni wa ajabu kidogo hadi nashindwa kuelezea. Sikia, kabila hili wakifiwa na ndugu, jamaa, rafiki, kiongozi au mtu yoyote wa karibu, yani mpendwa wao, huchoma moto mwili wa marehemu na kisha majivu yake kuchanganya na kinywaji kimoja kiitwacho mtoli, kisha kunywa kinywaji hicho kama ishara ya roho ya marehemu kuishi pamoja nao. I say. Historia inatuambia kabila hili la Yanomami utamaduni huo umedumu mpaka leo, kwa sababu wanaamini ya kwamba bila kufanya vile marehemu popote alipo atajisikia vibaya na roho ya marehemu itanung'unika kwa nini imetelekezwa. Na baada ya muda mfupi roho ya marehemu hurudi kuanza kuadhibu waliobaki mmoja baada ya mwingine. Namba 2. Kabila la Toraja huko Tana nchini Indonesia. Hawa na wenyewe wana utamaduni wa ajabu kidogo. Wana mila zao za ajabu sana. Yaani baada ya muda fulani wamezika mwili wa marehemu, shujaa, kiongozi au mtu yoyote mpendwa kama vile mzazi, kaka, dada, jamaa wa karibu. Baada ya kipindi fulani huenda kufufua hizo mili na kuziosha upya na kuzivisha nguo mpya, kisha kufanya sherehe kubwa sana. Hiyo wanasema kwamba wanaenzi na kuwapa moyo popote walipo kwamba wako pamoja nao, yani hawajawasahau. Muda mwingine nje ya kwenda kuwafufua marehemu wale, kama ni shujaa, kama ni kiongozi au kama ni mpendwa wa karibu sana, jamii zingine kutoka hiyo hiyo kabila la Toraja hukausha miili ya viongozi hao au hukausha miili ya marehemu hao na kuishi nao ndani ya himaya yao kuanzia kizazi kimoja mpaka kingine. Namba 3. Wahindu. Wahindu wana mila sati. Wahindu wana tamaduni ya ajabu kidogo, hasa kwa wanawake. Wanadai kwamba pale mwanamke anapofiwa na mume wake, yeye mwenyewe kwa hiari huruhusiwa kujichoma moto na kufa pamoja na mume wake kama ushujaa na upendo wa dhati aliokuwa nao kwa mume wake. Lakini pia nje ya upendo wa dhati, Wahindu wanaamini kwamba mwanamke akishafiwa na mume wake hupoteza thamani na atateseka sana hapa duniani. Hivyo haoni haja ya kuishi duniani kwa hiari yake binafsi, inabidi afe kishujaa. Na ushujaa huo ni kujichoma moto, yani anaweza akajichoma moto akiwa ndani au sehemu yoyote ile, ili mradi afe kifo cha kujichoma moto. Ndo kinaaminika ni kifo cha kishujaa kwa mwanamke yoyote yule aliyefiwa na mume wake. Wahindu ni watu wa ajabu sana. Namba 4. Kabila la Dani huko Papua nchini Guinea wana tamaduni za ajabu pia. Yaani hawa watu wakishafiwa na watu wa karibu, hasa kaka, dada, mzazi, kiongozi yoyote yule ambaye umempenda kwa dhati, wanalazimika kukatwa kidole kimoja kama ishara ya upendo wa dhati uliokuwa nao kwa marehemu. Hicho kidole huzikwa pamoja na mwili wa marehemu. Unakuta mwanamke anapofiwa na mume wake hulazimika kukatwa kidole kimoja. Anapofiwa na mtoto wake hulazimishwa kukatwa tena kidole kingine. Anapofiwa na mzazi wake hulazimika tena kukatwa kidole kingine. Watu wengine huisha vidole vya mkononi na hufuatwa vidole vya miguuni. Vile vile kwa mwanaume au mtu yoyote yule. Ukionekana una upendo sana wa dhati, hivyo unajitolea kwa hiari. Jambo hili ni hiari. Unakatwa kidole kimoja kisha kuzikwa na mwili wa marehemu kama ishara ya upendo na kwamba mko pamoja naye popote alipo. Ingekuwa hapa Tanzania kuna watu wangekana ndugu zao, sijui lakini. Namba 5. Turudi Afrika. Uko nchini Uganda kuna nini?
Jamii moja ya kabila la Wabanyankole, hawa ni wenyewe wana utamaduni wa ajabu kidogo kutokea Afrika nchini Uganda. Wakati wa ndoa, shangazi mtu kutoka upande wa mwanamke hulazimika kulala na bwana harusi kama ishara ya kumpima ulijali wake kwa mwanamke yule wanayemwozesha. Muda mwingine shangazi anaweza akawa hayuko tayari kufanya hilo jambo, hivyo hupewa nafasi nyingine pia. Nafasi hiyo ni ipi? Shangazi mtu huruhusiwa kwenda chumbani walimolala bibi harusi na bwana harusi na kusikiliza mwanzo mpaka mwisho kitendo kinachokuwa kinafanywa na wawili hao. Shangazi mtu anachukua tu maksi na baada ya pale anarudi nje kwenye sherehe na kwenda kuambia watu kwamba je, kijana huyo ni rijali au la? Endapo shangazi akisema kijana huyo sio rijali, basi hawezi kupewa mke. Lakini shangazi akisema huyo kijana ni rijali kutokana na kusikia kwangu au kutokana na kulala naye, basi hupewa mke. Kitu hichi ni cha ajabu kidogo. Shangazi mtu kulala na mtu aliyekuja kuoa kwenye ukoo wenu inatisha, lakini ndo tamaduni za wenzetu wa Banyankole kutokea ukoo nchini Uganda. Hii ni Mtaani Online Info. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili tuwe sawa kwa matukio yajao. Chao.